Zungumzo langu ni kwamba sisi kama klabu ya Yanga tulipata taarifa hii mnamo tarehe ngapi? Tarehe 6 mwezi tarehe 16 mwezi wa 6 ndio tulifahamu ili jambo kwamba linaendelea kwenye mahakama ya Kisutu, na ndipo pale pale tulipoweza kupeleka maombi ya kupitia faili la mahakama kuweza kujua kitu gani kiliendelea na tuweze kujiridhisha ili kusudi tujue hatua gani tunachukua. Kwa sisi hatukuwa tunafahamu, kwa sababu nimesema kwamba hawa watu wali impersonate. Ilivyokuwa ikitolewa nyaraka ya mahakama ipelekwe kwa wahusika, alikuwa anaichukua mzee Abedi akidai kwamba yeye anawakilisha viongozi wote ambao nimewataja. Na ndio maana kama umeona hapa nilivyosema kwamba ni mmoja wa watu ambao wanahusika na jinai ya kufoji sahihi za hawa watu waliompa, akidai kwamba amempa mamlaka ya kuwawakilisha. Ndugu yangu Nasibu Mkomwa kutoka Crown Media. Nitaanza na swali lako la kwanza. Katika mienendo ya kimahakama utaweza kujua kwamba unahusika na kesi au hauhusiki pale ambapo unakuwa umepata wito rasmi wa mahakama. Na kama nilivyoambia kwamba hii kesi kwa sababu ilikuwa inafanya kama strategy, yani ilikuwa ni collusion, ni kwamba watu walikaa, ilikuwa kitoka ile samasi anashika mtu anaitwa Mr. Abeid. Mr. Abeid tayari kashatengeneza nyaraka kwamba yeye ndo anawakilisha hao watu wote watatu. Kwa anavyokuwa mbele ya mahakama, mahakama inamwamini kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umewakilishwa, kumbe sio mtu ambaye ni halali ameteuliwa na klabu ya Yanga kuwakilisha. Kwa sisi kama klabu ni ngumu kujua kwa sababu summons huwa hazitangazwi kwenye vyombo vya habari unless kama watu wanakuwa hawapatikani. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Yanga hatukuweza kujua mpaka tulivyoweza kujua tarehe 10 mwezi wa 6. Lakini swali la pili umesema madai yao kama ni ya msingi. Ndugu zangu, niambie ukweli kwamba katiba zote za taasisi za michezo hazisajiliwi RITA. Katiba zote zinasajiliwa chini ya Baraza la Michezo la Taifa, na wao ndo wana mandate ya kukubali au kukataa kusajili katiba. Na katiba ya mwaka 2010 sisi ndo tumeikuta wakati tunaingia kwenye uongozi, na tulivyokuta tulienda kuchukua nakala yetu ambayo iko certified kutoka kwenye Baraza la Michezo la Taifa, na ile katiba ndio inayotambuliwa mpaka huko RITA. Kwa hiyo hiyo katiba iko halali na inatambulika na inatumika mpaka pale tulipoweza kubadilisha tukawa na katiba ya mwaka 2021. Swali lako la mwisho ni kama maombi yetu yatakubaliwa. Yes, kwa hoja za msingi ambazo nimezitoa kwamba kulikuwa kuna kugushi sahihi, kulikuwa kuna udanganyifu, kulikuwa kuna collusion. Tuna imani mahakama itatenda haki, kwa sababu mahakama inatenda haki baada ya kuwa imesikiliza pande zote mbili, na mtu yeyote atakayeweza kuwa na hoja zenye mashiko basi anatendewa haki na mahakama. Na sisi tuna imani na jopo letu la mawakili kwamba hoja zetu zina mashiko na hakuna mtu anaweza akasimama kuzijibu. Hivyo basi tuna imani 100% kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu itatutendea haki.
Sawa. Na heka.
Nadhani kama umenisikiza vizuri, hicho ni kitu cha nne kwenye findings ambazo sisi jopo la mawakili tuliweza kuligundua baada ya kuwa tumeweza kupitia lile faili la mahakama. Finding ya nne tumesema kwamba tulichokigundua, hapakuwa na wito wowote ambao umesainiwa na klabu ya Yanga kupokelewa, ila tulichogundua kwamba nyaraka zote ambazo zimekuwa zikitoka, kwa sababu mtu anayepeleka kesi mahakamani ndio huwa anapewa nyaraka zote, bwana mpelekee mtu naye mdai. Kwa hata ikitoka summons anapewa yule mtu aliyekupeleka mahakamani, mpelekee yule bwana anayefanyaje, anayekudai. Kwa sababu nimesema ilikuwa ni collusion, huyo mtu alikuwa ileti klabuni anayepeleka kwa bwana Abedi. Bwana Abedi anaisaini, amepokea, akijiwakilisha kama yeye ndio mwenyekiti wa baraza la wadhamini la Yanga, na akijiwakilisha kama yeye ndio mwakilishi wa Mama Fatuma Abedi Karume, na yeye ndio mwakilishi wa Mzee Jabir Katundu. Kwa maana yake akipokea akasaini, mahakama inakuwa haina doubt, inasema hichi kitu ni halali na endelea na kesi. Na ndio maana kesi walivyokuwa wakiendelea wamefanikiwa kupata hukumu walioipata. Sawa jamani.
Sawa.
Tumeomba kwa sababu kama nilivyowaambia hii kesi imetoka toka mwaka 2013. Maana yake tuko nje ya kuomba mapitio au kukata rufaa. Kwa hiyo tulichokiomba ni kuongezewa muda, ni kitu ambacho kinafanyika ndani ya siku moja, tutaitwa, tutasikiliza na muda tutapewa. Na tutakapopewa muda moja kwa moja tutaweza kuomba mapitio na maamuzi haya yataweza kubatilisha. Lakini kwa sasa hivi uongozi wa klabu ya Yanga wala hauna shida yoyote ya uhalali wake, kwa sababu hawa watu kikubwa technical wanachokidispute, wana dispute sana sana uhalali wa baraza la wadhamini.
Kwa sababu Engineer Hersi Said sio mjumbe wa baraza la wadhamini, yeye ataendelea kutekeleza majukumu yake pamoja na kamati ya utendaji. Na kingine ambacho labda ningependa nikusaidie tu kwa faida ya uelewa wa wanachama wote, hawa watu pia nadhani ni swala la uelewa tu, kwa sababu hata wajumbe wa baraza la wadhamini hawachaguliwi na mkutano mkuu kama walivyoenda kuimislead mahakama. Wajumbe wa baraza la wadhamini wanateuliwa na kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo basi hata hawa walichoenda kukiomba ni kitu ambacho hakipo. Sawa jamani, kwa hatuna wasiwasi wote kwamba viongozi wetu watabaki kuwa halali, na Excom yetu ndio wana mandate ya kuwateua wajumbe wa baraza la wadhamini, na hawa wajumbe wa baraza la wadhamini waliteuliwa na kamati hiyo hiyo ya kamati ya utendaji. Kwa ukaenda kuomba mahakama kwamba ibatilishe wakati ni swala ambalo liko ndani ya uwezo wa Excom, unakuwa unapoteza muda. Kwa hiyo viongozi wetu watabaki kuwa halali na wataendelea kutekeleza majukumu yao. Labda kama wanachama wataamua kwamba wale mabwana wawili tuwakabidhi timu, basi tutaweza kuwasiliana na ndugu yetu Ally Kamwe awatafute, awakabidhi ofisi, sisi tutaendelea na majukumu mengine.
Njoo kae. Basi inatosha.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.